Ilichukua muda, ikachukua na sacrifice.
Kwenye sacrifice hapo watu watashtuka. Unajua umekaa na chifu hapa watasema hey, sacrifice ni nini tena?
Wakashtua, yeah, sacrifice
Mnaonaje nimuingize SatB kwenye chama?
nadhani ni kitu cha kufanya kwa njia yoyote.
Kasema yeye, kasema yuko tayari. Wewe ambaye yeye yuko tayari.
Yeah.
Wewe sasa unasemaje? Lakini mimi sijaona kama umefanya makosa.
Nina watoto watatu lakini sina mke. Anakuwa nataka ujifunge, ujionyeshe mimi hatari.
Sasa mi unatakiwa unialike sasa.
Sasa good luck.
Mi siwezi kuja hivi hivi. Naweza nikafika pale airport watu wakajaa.
Watu wakaniambia umeingia Freemason.
Alafu mi sijai kusema kama mi ni Freemason. Kuna siri hatuwezi kuziongea.
Yeah, lakini karibu.
Hatuwezi kwa sababu pia bana, leo nimepata nafasi ya kutembelewa na ndugu yangu kutoka nchi jirani, au naweza nikasema ndugu yangu kutoka Burundi, Bujumbura. Kuna jina lingine inaitwa, nimesikia nini, Tango nini?
Buja.
Buja.
Yeah.
Buja maana yake nini?
Ni Bujumbura katika herufi fupi.
Okay, Bujumbura kwa herufi fupi ndio inaitwa Buja.
Bujumbura. Yeah, Buja.
Okay. Sawa, nimetembelewa na ndugu yangu kutoka Burundi, Buja, au tunaweza tukasema Bujumbura. Na hii podcast ni one of the best podcast East Africa ambayo inawakutanisha watu wakubwa tu. Huwezi ukakuta mtu wa kawaida anahojiwa kwenye hii podcast. Ukiona mtu yuko kwenye hii podcast, jua kabisa ni mmoja kati ya watu wakubwa sana. Aidha ni wanafedha sana, aidha ni maarufu sana, aidha wana ushawishi sana kwenye maisha wanayoishi. Kwa hiyo kama utakuwa haumfahamu SatB Satla Mabafle ni msanii namba 1 Bujumbura au Burundi kiujumla. Yaani anaanza yeye namba 1, namba 2, namba 3. Lakini kutoka atakapotoka kwenye hii podcast basi atashika mpaka namba 10 zitakuwa ni za kwake. Mimi nitampa hivyo vyeo na tutafanya vyovyote inavyowezekana kuhakikisha SatB Sadla Mabafle anazidi kuenda international, kwa sababu mimi naamini ni mmoja kati ya wasanii wa kutoka Burundi ambao ni international. Na leo tutakaa hapa tunapiga story. Hii sio interview wala sio chochote, ni story. Tunakaa tunazungumza kuhusiana na maisha yangu, maisha yake, maisha ya watu wanaomzunguka na changamoto wanazokutana nazo kwenye mziki wake, lakini pia lifestyle anayoishi, namna watu wanavyomchukulia Burundi, stuff like that. Kwa hiyo naomba ajitambulishe mwenyewe.
Yes, asante sana Chief Goodlove.
Naam, karibu sana ndugu yangu.
Shukran tena. Mimi ni SatB, naitwa kwa jina la wazazi ni Bizimana Abubakar Karume.
Bizman Abubakar Karume.
Abubakar Karume na kama jina maarufu, jina la sanaa naitwa SatB.
Okay.
Maana yake nayo ni Satellites of Burundi.
Satellite of Burundi.
SatB.
Okay, yani wewe ndo unafanya Burundi watu wawe communicate, yani wawasiliane.
Yeah. Ionekane yani katika level ambazo kila mtu anaweza sema na spread uwepo wa country yangu nje na ndani kupitia muziki.
Okay. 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 SatB Sadla Mabafre.
Yeah.
Mabafre maana yake nini?
Mabafle ni speaker, Satura ma speaker.
Sadla
Satura manake pasua.
Okay, maspika.
Pasua ma speaker.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka kujua SatB.
Ndio mzee.
Wewe ukiwa kama mmoja kati ya wasanii wakubwa Burundi, kuna jitihada gani ambazo unazifanya kuhakikisha Burundi na inaenda kuwa kubwa?
Ndio mzee. Ndio.
Kwa sababu Burundi ni nchi ndogo kieneo, lakini ni nchi kubwa kwa sababu ina watu ambao wanajiamini, watu ambao wanajipenda, alafu na watu ambao wanapenda mafanikio.
Ndio. Ndio.
Mimi ninakwambia hivi kwa sababu watu wengi wanaonitafuta kutaka kuwa pamoja na mimi au kuwa kwenye maisha yangu ni watu wa Burundi.
Ndio.
Kwa hiyo unafanyaje wewe kama kioo cha Burundi kuhakikisha Burundi inaonekana kwenye ramani, au kuhakikisha Burundi mziki wake lakini pia unaitangaza?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Burundi ni nchi ila inahitaji watu wa kuitangaza na kuifanya ionekane kidunia.
Kabisa.
Yaani kwenye ramani ya dunia Burundi ionekane, na watu wa kuifanya ionekane ni wewe, kwa sababu wewe ndio msanii namba 1. Ni jitihada gani unazochukua au unafanya kuhakikisha Burundi inakuwa kwenye ramani?
First, kwa upande wa kuitangaza nchi yangu, Kusudi niwe hapa, nimekaa hapa.
Okay.
Kuna jitihada na process zilifanyika. Ilichukua muda, ikachukua na sacrifice a difference, ili kwa sababu kwa kila maisha ya kila binadamu
Kwenye sacrifice hapo watu watashtuka. Unajua umekaa na chifu hapa watasema hey, sacrifice ni nini tena?
Sacrifice, naweza kusema sacrifice zipo tofauti.
Okay.
Sacrifice ya muda, sacrifice ya tuseme unachokipenda ukakipuuzia, ukasema hiki siki ya vitu na watu maybe kusema hivi napasha niache friend huyu ni kuwa na friend huyu.
Okay. Na huyu yeah.
Yeah, no, kuna vitu vingi katika maisha ili tufanikiwe tunafanya tuviache. So tumefanya sacrifice nyingi, muda, vitu vingi ili kusema tufike hapo. Sasa brand yangu na nchi yangu, brand yangu inaenda sawa na nchi yangu. Ilipofikia nikafika hapa, ni kwamba tunajitahidi kuitangaza, ni katika yale mambo mojawapo ya kuitangaza nchi yetu. Nimekuja nimekutana na Chief Godlove mwenyewe ana platform kubwa zaidi katika East Africa, 1 million followers huku kule, 1 million subscribers kwenye kipindi chako tofauti. Nadhani jitihada ni hizi hizi ambazo nazozifanya, tukiacha muziki, kutangaza muziki wangu. Muziki naofanya ni muziki uko international, muziki umeeneza vigezo vya kuweza kuutangaza muziki wa Burundi. Labda kuna vingi ambavyo hatujafanya na tunataka kuvifanya ili kutangaza mbali muziki wetu.
Okay, juzi tulipoposti picha na video, mimi niliposti nikasema, nikawa nawauliza watu wa Burundi, nikasema mnaonaje nimuingize SatB kwenye chama?
Yeah. Yeah.
Comment zilizoshuka pale chini, watu wengi wakasema tunaomba umsaidie ndugu yetu, mziki wake uwe mkubwa na nini. Comment zilikuwa nyingi hizo, yani kwamba tunaomba msanii wetu umsimamie na nini na nini. Yani comment zikawa nyingi sana kuniambia kwamba ni push.
Ndio.
Lakini pia comment zingine zilikuwa ni za hate.
Yes, of
Na ni kitu ambacho mimi sikushtuka, kwa sababu ili tufanikiwe tunahitaji hate, tunahitaji love. Lazima kuwe kuna hivi vitu.
course.
Huwezi ukafanikiwa kama hakuna hate na hakuna love.
Yes.
Lazima kuwe kuna chuki alafu kuwe na upendo.
Kabisa.
Umeona?
Kweli.
Sasa wewe kama SatB mfano, watu wa Burundi wananiambia tunaomba msanii wetu Chief, angalia namna gani ya kufanya, tunataka awe international, yani aitangaze nchi yetu nje, sio Tanzania tu, sio Kenya tu, sio Uganda, awe kimataifa. Sawa. Sasa wa Burundi wameniomba hivyo. Wewe kama msanii wa Burundi ambaye unaliwakilisha taifa unasemaje? Yani unasemaje?
Unajua Chief Goodlove, mimi ni msanii wa nchi ya Burundi ambaye watu wengi wana matumaini kwamba one day itafikisha mziki wao mbali.
Okay.
Kuwa watu wananitakia mafanikio, wananiombea, bana, push our artist afike mbali, nadhani ni kitu cha kufanya kwa njia yoyote. Kama mtu ambaye watu wengi nimekuta wanakufollow na wanajua vitu vyako ambavyo unavifanya, roho yako na vinginevyo. Wao wanaomba ufanye ule wema ambao unajua unafanya kwa watu wengine.
Okay.
Kwa sababu mtu anakuomba kitu kile ambacho anaona huyu anakiweza na
Yeah, mtu aweze akasema msaidie fulani wakati anaona uwezi.
wakati anaona huna uwezo ukifanya.
Yeah.
So nadhani kwamba hicho ni kitu kizuri. Kufikia hapo, mimi pia nataka muziki wetu ufike mbali. Nataka niwe taa la muziki wa Burundi.
Wa Burundi.
Unajua nchi yetu ni nchi inasemekana kwamba ni nchi poorest in this world, ya kwanza maskini.
They are lying. Ngoja nikwambie kitu.
Wanasema wana wrong
Hao hizo ni propaganda, kwa sababu Burundi ina gold.
propaganda. Yeah. Yes, of course.
Burundi, nchi nzima ya Burundi ina gold.
Na God
Wanaiambia ni poor kwa sababu wao wanapata profit kwenye nchi.
fulani.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wanaitangaza Burundi kwamba ni nchi poorest, lakini Burundi ni nchi tajiri.
Yeah. Yes.
Sasa wewe kama SatB, Satla Mabafre, inatakiwa uwaonyeshe watu wa nje, mfano kama sisi au watu wengine, mimi umeshanionyesha.
Yes. Ndio.
Kwa watu wengine wanatakiwa waone, waijue Burundi halisi, kwa sababu mimi mimi sijafika Burundi, lakini ninavyokutana na watu wanaotoka Burundi, ninavyo connect, kuna watu wengi ni marafiki zangu wako kule wanachimba gold na nini, wananiambia mambo wanayokutana nayo, lakini most of times wengi walikuwa wakiniomba kwamba chief, huku kwenye migodi kuna uchawi mwingi, yani ushirikina, black magic kule wanatumia kwenye migodi, wanalogana sana, yani wanahamisha gold kwenye shamba lako.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Kina mwingi. Yeah.
Ukiwa kuna gold, wao wanazihamisha, wanahamishia kwenye shamba lao. Sasa wakawa wananiomba, wananiambia chief, njoo sijui nini, tuangalie namna gani ya kufanya gold zitoke, sisi tuko tayari, hata tuende tufanyaje. Nikasema no, mimi siwezi kuja kwa sasa hivi kwa sababu nina mambo mengi. Lakini nilikuwa last time, mwaka uliopita nilikuwa nije Burundi. Sasa mtu anavyoniambia Burundi ni maskini, wakati mimi nina ndugu zangu wako pale, nina marafiki ambao wamepata hela kutoka Burundi. Wengine walikimbia kule Burundi, wanaishi Tanzania, lakini wako na doo. Wamezipata wapi? Burundi.
Burundi.
Umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo huenda watu wanaosambaza kwamba Burundi is the poorest country ni watu ambao wanapata benefit kutokana na zile propaganda wanazoeneza kuhusiana na nini? Na Burundi.
Wanatengeneza mazingira mabaya ili kuweza kupata profit.
Sasa kabla hujanijibu hilo swali, kabla hujamalizia, mimi nataka kuzungumza na watu ambao wametoka Burundi lakini wanaishi nje ya Burundi. Mfano, mtu yuko United States, mtu yuko UK, mtu yuko Canada, mtu yuko Uganda, mtu yuko Tanzania, anasahau nchini kwake au kusupport mziki wa nchini kwake. Si umenielewa vizuri? Mfano, mimi nimetoka Tanzania, let me say, nimekuja Burundi. Nikifika pale, kama kuna namna ya wasanii wa pale watakuwa wanasikiliza mziki wao, mimi nitasikiliza mziki wa kwetu na nitawafahamisha watu wa Burundi, wasanii wa wapi?
Yes.
Wa Tanzania. Sasa watu wengi wa Burundi nahisi hawako proud na nchi yao.
Close na nchi yao. Yes, of course.
Umeelewa?
Yes, of course.
Sasa hii ni public announcement kwa Waburundi ambao mko Canada, mko Namibia, mko Congo, mko Mozambique, mko UK. Sikieni niwaambie kitu ndugu zangu, nchi yenu sio nchi maskini, wala sio nchi kama vile ambavyo watu wanaichukulia huku nje. Sasa nyinyi watu ambao mko nje ya Burundi, mnatakiwa muonyeshe ukubwa wa Burundi kwa kuwasupport wasanii wanaotoka Burundi. Especially mnatakiwa mchukue msanii wa mfano. SatB yuko hapa, mnamchukua wa mfano. Itakuwa ni aibu sana kwa matajiri wa Burundi, itakuwa ni aibu sana kwa watu wa Burundi, watu ambao wako nje. SatB akapata platform ya kusapotiwa na watu nje ya wa Burundi ambao wako na fedha. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kwa nyinyi watu wa Burundi, mko na kioo cha jamii ambaye ni mkubwa, ambaye mnaweza nyinyi mkaamua kwamba huyu tunampeleka akaturepresent na anawarepresent. Yuko Tanzania, lakini kila anachozungumza anazungumza kuhusu Burundi, ana love na nchi yake. Mimi nina love na Burundi, lakini siwezi kuwa na love kama alivyokuwa na love SatB kwa sababu ndo nchi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Burundi ambao mko nje ya Burundi, mna uwezo wa kumsupport SatB akairepresent nchi na akawa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wanaonyesha mafanikio halisi ya nchi. Mimi siamini kama Burundi ni maskini, lakini ninachoamini ni propaganda zinazoenezwa. Sasa hivi tunatakiwa tumuone SatB akiwa international. Sawa? Na wakumfanya awe international lazima waanzie wa nyumbani.
Yes.
Wanasema siku zote charity start at home, begins at home.
Yeah.
Yani lazima ianzie nyumbani. Love na support.
Of course.
Watu wa nyumbani wakikubeba, yani wa Burundi wakikubeba kwamba sisi tuko na SatB, basi SatB popote anapoenda anairepresent Burundi.
Kilisha nchi.
Yeye anaiwakilisha nchi. Wa Burundi waliopo Tanzania sasa hivi ilitakiwa wahakikishe wanajua SatB wanamsupport kwa staili gani popote anapoenda, ana show, anaenda kwenye interview, amehojiwa Wasafi, amehojiwa sijui wapi wapi, wao wanaenda kuangalia.
Yeah. Na waweke comment nzuri.
Exactly, ndio support yenyewe na kushare.
Wewe unatoka ya na share.
Unatoka kwenu, una mwana wa kwenu, unakwenda kuweka comment mbaya alipoenda kwa jirani, hiyo inakuwa haisi.
Inakuwa sio nzuri.
Inabidi watu waangalie mtu akitoka. Naona wabongo wakienda matamasha manje, wana utofauti unakuwa wanaukata.
Yeah, yani sisi wa Tanzania, when it comes to our nation, huwa tunachukua kila kitu serious.
Na Wanyarwanda pia. Yes. Serious.
Tunambeba mtu wetu kwamba tunamweka pale.
Yeah.
Ndio maana nawaambia wa Burundi, mtu aliye naye sasa hivi ni wewe.
Yeah.
Na wakikupoteza, wakikuharibia, ina maana wameiharibia nchi.
Nchi tayari.
Kwa sababu wewe sasa hivi hiki kipindi kinatizamwa na watu nchi tofauti.
Yeah. Of
Kinatizamwa na Watanzania, kinatizamwa na Waburundi, wa Kongo, wa Malawi, yani watu wote wanakitizama.
course.
Sawa? Mpaka watu wengine wako Marekani, sio wako Canada, wako wapi. Kwa hiyo hapa moja kwa moja mtu ambaye anasema hajawahi kusikia nyimbo za SatB atakuwa ni mnafiki, kwa sababu mimi toka nakuwa, toka mdogo mdogo, ana miaka 15 si 10, yuko kwenye game, nasikiliza mziki wake. Na unatoka Burundi, yani mimi niko Tanzania, lakini nasikiliza mziki wa SatB.
Kabisa.
Sasa kama wewe Mrundi unasema mziki wa SatB usikilizi au hausupport, utakuwa ni mchawi na uchawi hautakiwi. Au wewe unasemaje SatB?
Hii ni kweli, hii ni kweli kwa sababu ukiangalia tulivyokuwa tukisoma comment pamoja pale, ilikuwa ukishangaa ukisema, sisi mtu wetu akienda nje akifanya hata vyovyote vile, hata afanye makosa, tuna we support him.
Tunamsupport, tunamsubiri arudi. Lakini mimi sijaona kama umefanya makosa.
Hakuna mtu ambaye anasema amefanya makosa. Hii ni maneno ya watu. Lakini nasema kwa mfano. So, lakini kwetu watu wanakuja kwenye comment section kuongea vitu zisivyo sawa.
Visivyoeleweka, okay?
So I think baada kwenda na muda tutaenda tuna learn hivyo hivyo polepole, wataenda wanajitambua kwamba wanafaa kujiamini Warundi. Ndio kitu chenye Godlove anakuwa anasema hapa.
Yeah, for sure. Yani wa Burundi wanatakiwa
Jiamini, sio poor country. Make sure kwamba yeah, be proud of you.
wawe proud na nchi yao. Yani kwa mfano mimi wakisema Burundi is the poorest country, naanza kuona sio kwa kwenda sasa huko.
Yes.
Naenda kufanya nini?
Kabisa. Kwa nini?
Yeah.
Kweli.
Lakini kama nikiona Burundi inatangazwa vizuri, mfano Rwanda ni nchi ndogo lakini wanaitangaza. Kila video utasikia visit Rwanda, sijui nini visit Rwanda.
Wanaitangaza Rwanda, yeah.
Umeona? Wa Rwanda kama wana mshikamano, wana umoja.
Kweli wana umoja.
Sasa wa Burundi mnatengana, why?
Tunafaa kuiga na imani kwamba tupo hapa sababu mojawapo ya tupo hapa ni kwa sababu pia hiyo, kama tunapata muda huu wa kushare mawazo, we have to teach our fellows, friends, fellows, population kwamba unapasha kujipenda.
Okay, our friends,
Make sure kila kitu unachokiona cha kwenu popote pale umekisupport.
mna support, yani lazima, yani charity start begins at home.
Yes. Of course. Yeah. Yeah.
Charity start at home. Lazima ianzie nyumbani. Sasa nyinyi wa nyumbani mkiwa mnaponda, mnatukana, mnaonyesha kabisa sasa hamsupport mtu wenu. Hiyo inakuwa mbaya sana, inakuwa sio nzuri, kwa sababu mimi ni sio muongo. Mpaka nimekaa hapa na SatB tunafanya hii podcast, nilikuwa na vitu vingi vya kufanya, SatB alikuwa na vitu vyake vingi vya kufanya, lakini tukasema tunaweza tukakaa tukawafundisha na tukawaelewesha baadhi ya watu wa Burundi na hata nchi nyingine, tusapoti vitu vyetu. Kenya tu hapo, Kenya wanasapotiana mno. Kenya when it comes to their country wanasapotiana. Yani Kenya wanasapotiana, na Burundi tunatakiwa hivyo. Yani hata mimi nijisikie nitamani kwenda Burundi kwamba okay, ndugu yangu kwao wanaheshimika.
Yeah.
Sasa niko na ndugu yangu hapa tumekaa mnamtukana sana, naanza kuona hii kama wanamtukana mtu wao, mimi nikienda itakuwaje sasa?
Itakuwaje utanitoa roho hawa?
Watanitoa roho, wataniua, watanipiga masasi. Sasa kama mtu wao anamtukana.
Unajua nimekuja hapa kwako mzee. And mimi ni mtu na naishi, nadhani kwamba naweza nikasema kwamba 90% ya mafanikio ni kwamba nimefungua roho yangu kwa kila mtu, katika maendeleo ya kila mtu. Mimi ni mtu ambaye nikifika everywhere nafurahia maendeleo ya kila mtu.
Okay. Hiyo ni kitu kizuri, ndio maana unafanikiwa, ndio maana umekuwa namba moja hata hivi.
Yeah. Na ndio maana, yeah, Mwenyezi Mungu ananisaidia. Yeah, Mwenyezi Mungu amenisaidia nikawa naongoza vitu vyangu fresh na ananiongozea. Because of what? Siweke kinyongo. Unajua nilipokuja hapa nikasema, God is a good love, okay, nika proud. Some people, sio Warundi tu, hata wengine wa Afrika sana sana. Ah, ujamaa vipi na proud vitu vya umeme zake. Tunafaa tujue kwamba sisi hapa tupo duniani na tupo duniani tuna learn kupitia maendeleo na mafanikio ya wenzetu, ya watu wengine.
Ya watu wengine.
When it's come African kama wewe kufanikiwa, make sure unakuwa proud and una enjoy mafanikio ya mwenzako, because ana utafikiriwa na wewe tu one day. Kama usipofikiriwa, atafikiriwa mtoto wako, shangazi yao, yeyote yule katika nani zako. Ndio maana nilipofika hapa nika proud, nika proud. Sasa Warundi ni watu ambao hata ana kitu anakuwa anataka ujifunge, ujionyeshe, ah, mimi hatari.
Yaani mi sina kitu lakini mi ni hatari kuliko wewe mwenye kitu.
Yeah. Mi noma. Unaona?
Hapana.
Lakini sio hivyo katika watu ambao sisi tushafanikiwa, tushaona mafanikio kidogo kidogo, mafanikio ni mazuri, hatuwezi tukathink hivyo.
Okay.
Tunafurahia mafanikio ya wenzetu.
Ya wengine.
Sasa ile pale ilileta create, oh jamaa vipi hivi na hivi.
Anatuaibisha nchi.
Nchi yetu, nchi yetu nzuri, nchi yetu kubwa, wasanii wakali, nyinyi wa population pia mko wazuri, mmekaa sawa. Make sure kwamba ukiona mwenzako tu unasonga mbele, be proud na maendeleo ya mwenzako. Be proud na maendeleo ya SatB. I'm so proud na maendeleo yako mzee. Ndio maana nimekuja hapa nikaonyesha, kwa sababu ukifuatilia mara nyingi wewe unakuwa unatoa siri za maendeleo kwa vipindi vyako.
Nashukuru ndugu yangu. Yeah. Kwamba mnatakiwa kupate hela, yeah.
Mtakiwa uwe na friend hawa, unatakiwa hivi, upite njia hii, upite njia. Nadhani kwamba hivyo ndo, mimi nadhani kwamba ndo Freemason wa kwanza huyo. Mtu anaweza kaufuata kwako, kufuata ushauri, kufuata network ambao unawapa watu, mnajuana na nani, mnakaa na nani, nani rafiki yako.
Sure.
I think nadhani kwamba unaweza ukaendelea katika hizo njia ya kuongoza watu na wengine ambao wanakufollow.
Watu, okay. Sawa, sasa mimi kwa kuto kupoteza muda sana, nilikuwa nina vitu vyangu vichache sana. Mfano, mtu ambaye ndo anamtizama SatB sasa hivi sio Mrundi, ni mtu ambaye amewahi ona nyimbo za SatB lakini hajui maisha halisi ya SatB.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana watoto wangapi, anaishije, ametoka kwenye kijiji chao kiko sehemu gani, yani vitu fulani ambavyo vichache tu viko kuhusu kwa mtu ambaye ndo anakutizama kwa mara ya kwanza leo.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli. SatB ni mwanamuziki amestart muziki kutoka mwaka 2010.
2010, sasa hivi ni 2025,
Yes. Yeah. And miaka hiyo yote I was a big, big artist.
miaka 15.
Mpaka sasa niko kwenye same. So nina watoto watatu lakini sina mke.
Okay.
And ni nafanya muziki tofauti tofauti, na uwezo wa kufanya music different. Na kimaisha, maisha yangu yako sawa. Nadhani kwamba katika wasanii wa East Africa ambao maisha yako poa, nimo pia.
Okay, katika wasanii wa East Africa ina maana ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo.
Yes. Yes. Yeah.
Katika wasanii A-list ambao kimafanikio wako vizuri, yeye pia yupo.
Yeah. Yes.
Sijataka kumuuliza yuko namba ngapi, lakini mpaka ukaona mtu nimekaa naye tunapiga story, it means ni moja kati ya wealthiest men.
Yeah.
Yani ni mtu ambaye tayari angalau mzigo upo, yani pesa hizi za kusafiri kwenda Marekani, Canada, sio wapi, pesa za kununua nyumba, kununua gari ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kama ndo kwanza unamuona SatB Sadla Mabafle hapa sasa hivi, kaa ukijua kabisa kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uendelee kuvifuatilia kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, kwa sababu ni msanii mkali na ni mmoja kati ya msanii ambaye mimi nilikuwa nikimtizama na nikiwa namuona kabisa anaenda vizuri. Ni kwa msanii ambaye ndo kwanza unaanza mziki, unatakiwa uwe unafuatilia wasanii tofauti tofauti ili ujifunze vitu kwao. Sasa SatB Satla Mabafle, mfano mtu ambaye yuko Tanzania, yuko Kenya, yuko Uganda, yuko Malawi, yuko Mozambique, yuko popote, anafikiria opportunity za biashara au opportunity ambazo anaweza akaja Burundi, kwa sababu watu wengi hawajui vitu vinavyopatikana Burundi ambavyo vinaweza vikawa ni moja kati ya chachu ya uchumi ya Burundi.
Ndio. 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 Ndio.
Yani wewe mfano mimi natamani kuja Burundi, Wewe kama Mburundi unanishawishi vipi mimi kuja kwenye nchi yenu?
Burundi ni nchi nzuri. Kama upo Kampala, upo Dar es Salaam, upo nchi tofauti za Kongo, Kenya na panginepo, naweza nikakwambia kwamba Burundi ni nchi empty.
Kongo, Ni empty.
Empty tuseme bado katika kibiashara bado kuna biashara tofauti ambazo ni nyingi ambazo bado watu hawajazifanya.
Hawajafanya, okay.
Unaona? Burundi ni nchi ina ziwa. Pale kuna masamaki. Mtu ukileta kitu cha kuuza samaki ambacho kinafanya vizuri pale, unaweza ukadeliver Afrika nzima, kwa sababu sisi tuna mkeke ambao unauzwa Afrika yote, unapendwa.
Okay.
So naweza hiyo ni mfano mmoja naweza kupea. Na naweza nikatumia watu wote kuja kujishughulisha na nchi yetu ya Burundi. Usisikie eti Burundi kuna nini, nchi poor country. Manake kama kuna poor country, pako opportunity. Tunahitaji IQ na ujuzi wa wafanyabiashara kuja kuinvest nyumbani, kuleta ujuzi wao na biashara zao, kupana kazi katika vijana wetu. Karibuni, kazi zipo, vitu vya kufanya vipo, biashara ya kufanya zipo kibao, lakini tunasubiri tu nyinyi wa investor mje muinvest katika nchi yetu.
Sasa Mi unatakiwa unialike sasa.
Sasa good luck.
Mi siwezi kuja hivi hivi kwa sababu lazima nitakuwa na, unajua mi ni mmoja kati ya watu ambao nafahamika sana Burundi.
Mimi Ndio.
Ni mmoja kati ya watu ambao na influence kubwa. Sasa ninapokuja Burundi, naweza nikafika pale airport watu wakajaa.
Ndio.
Umenielewa sijui?
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa mbaya kwa security. Unajua ninapoenda nchi yote, mimi mfano naenda Uganda, na lazima nizungumze na watu wa Uganda pale ambao ni watu wangu ambao iza wako kwenye government au nini, kwamba wanakuja kuhusu security na nini, naongea nao, kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa Burundi sina connection ya mtu yoyote ambaye naweza kumwamini kwamba mimi nakuja kuangalia namna gani ya kukuza uchumi wa Burundi.
Ndio.
Tukakaa tukaangalia namna gani ya kuwaita watu wa nje ya Burundi na kutangaza Burundi vizuri ili watu wa nje waje Burundi.
Ndio. Waje kabisa.
Kwa sababu watu wengi wametangaza kwamba Burundi is a poor country.
Yeah.
Lakini mimi nikienda Burundi na nikatafuta vitu vya kuonyesha kwamba Burundi sio poor country, watu wengi wa nje watatamani kuja Burundi na kuangalia namna gani ya kufanya.
Kabisa.
Sasa kinachofanya watu wawe na hofu ni kwamba hawajui vitu vilivyo ndani.
Hakuna watu wanavitangaza, yeah. Na hakuna wa kuvitangaza.
Hakuna wa kuvitangaza.
Yeah.
Sasa tunaweza tukavitangaza kupitia mziki wako.
Ndio.
Ndani ya mziki tukaweka vitu vinavyopatikana ambavyo ni vya kuwafanya watu kupata fedha.
Waje.
Lakini pia tunaweza tukatangaza kwa njia nyingine, kwa sababu sasa hivi sio tu media. Media zinasambaza propaganda nyingi.
Yeah, nyingi.
Lakini sasa hivi kuna social network. Social network kuna TikTok, kuna Facebook, kuna Instagram. Kuna baadhi ya mambo tukiyaonyesha yanayopatikana Burundi, Burundi itazidi kwenda mbele na kuwa kubwa.
Kwenda mbele. Kwa kweli.
Kwa hiyo nitapanga muda wa kuja Burundi, nitakaa na vijana wa Burundi, nitakaa na watu wa Burundi, tutajadiliana kwa pamoja kuonyesha thamani ya vitu vilivyo Burundi na kukuza uchumi.
Kweli. Yeah.
Kwa sababu uchumi tu ukikua tayari sio nchi, sio poa tena.
Kabisa. Sio poa.
Kwa sababu sisi nchi yetu ni ndogo sawa, lakini uchumi wetu uko juu. Tuna gold. Umezungumza pale, lakini kuna gold.
Yeah, kuna gold, kuna nickel, kuna vitu vingi sana ambavyo.
Katika nchi ina gold Afrika, kiachana na Kongo, Tanzania nini, Afrika basi ni Burundi. Burundi kuna gold, Burundi kuna ziwa ambalo samaki kazungumza, kuna nickel, kuna madini mengi, alafu pia kuna opportunity za biashara nyingi.
Nickel, madini mengi tofauti.
Nitapanga kwenda Burundi kwenda kutangaza baadhi ya vitu vya Burundi na kuangalia mimi nitaenda kuwekeza kwenye nini Burundi, kwa sababu SatB jana nimekaa naye tumepiga story, akaniambia Chief, sikia kuna opportunity pale, kuna sasa hivi kashindwa kuzielezea, lakini jana tumekaa mimi na yeye tumeelewana, kanielezea vitu vingi kuhusiana na Burundi.
Naam. Kuna siri za kazi kwa sababu ya, lakini karibu.
Kuna siri hatuwezi kuziongea. Hatuwezi kwa sababu pia watu wengi wanamuona hapa SatB, lakini Unasema, vipi?
Wajui.
Kuna mambo mengine hatuwezi kuyaonyesha kwenye video, lakini sisi ni familia na tuko hapa.
Msanii. Yeah, wajui. Yes.
Kuna siri hatuwezi kuziongea.
Yeah, lakini karibu.
Hatuwezi kwa sababu pia watu wa Burundi wanatamani kujua kuhusu mimi.
Yes, of course. Swali la kwanza, sijakwenda mbali mzee. Nimefika hapa watu wakaniambia umeingia Freemason. Everyone now in my country know that SatB ameingia kwa Freemason. Sasa nataka kujua kila rafiki wako anakuwa Freemason au vipi?
Sio kila rafiki yangu anakuwa Freemason bana.
Aha.
Alafu mi sijai kusema kama mi ni Freemason. Mi sijai sema popote.
Aha.
Mi nimewahi kusema mi ni Freemason?
Aha. Watu wanasema sasa umeingia Freemason.
Watu wanasema kwa sababu wameona mi ni kijana mdogo alafu nina mafanikio.
I don't know why. Jicho la tatu.
Ehe, sasa wanaona wanasema hii, wao wanaacha tu kusikiliza nilichowaambia kwamba jiunge kwenye jicho la tatu ili nikuelekeze sasa, kwa sababu iko hivi, myself, I can't support you if you don't need any support from me.
Yes. Kweli. Yes.
You understand what I'm talking about?
Yes, I understand. I understand very well.
Wewe mimi siwezi kukusupport kwenye kitu unachokifanya kama hujaniomba support. Lazima uniombe support na unionyeshe kwamba uko serious na kitu unachokiomba.
Sure. Yeah.
Ndio maana watu wengi nawaambia kwamba lazima upay, you must pay chochote, even death, hata kifo, hata kwenda mbinguni kunahitaji kifo. Yaani wewe unampenda Mungu, unampenda Yesu, utakufa kwa ajili yake, ndio utatakiwa ufe ili ukakutane naye.
Yeah.
So watu wengi wanasema oh, mimi you must pay to get what you need.
Yes.
Kwa ndo maana watu wengi wanasema oh, chief, nahitaji watu serious, sihitaji tu mtu, lazima unionyeshe kwamba okay, mimi nahitaji kujiunga na wewe chief, nionyeshe userious ulionao, pay, njoo sasa nikusikilize.
Yeah. Yeah. Kweli. Okay.
Umeelewa sijui?
Nakuelewa sana.
Na ndio maana wewe ni ndugu yangu, umesacrifice, ndio maana tumekaa hapa tena.
Ndio. Yes. Yes.
Kama usinge sacrifice tusingeongea.
Okay. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Mfano vile watu wanavyo kutukana matusi, uka stay cool, alafu mimi nawe tunaongea mambo yetu kawaida, umenionyesha you are real one.
Yeah. Yes. Yeah.
Yani ni mmoja kati ya watu ambao mimi natakiwa nikusupport mziki wako uende kwa namna yoyote.
Thank you so much, my brother.
Sasa mimi labda niwaulize watu wa Burundi, mziki wenu ili ukue, maybe SatB anatakiwa ajiunge na chama.
Thank you so much.
Je, atatakiwa ajiunge au mziki ufe au nchi yenu ife?
Yeah.
Kumtoa kafara mmoja ambaye ni huyu kwa sababu ya nchi sio kitu. Au wewe unasemaje? Wewe hauko tayari kufa kwa ajili ya watu wako wa Burundi?
Mimi niko tayari kufa sababu ya watu wangu. Wanajua kwamba napenda nchi yangu. Naweza nikafanya chochote kile kwa sababu ya nchi yangu ikue, isife, iwe ipate maisha, wananchi wangu wapate kazi, nchi itambulike kivyema kuliko kutambulika kivibaya.
Ikue isife. Burundi inahitaji dola, na dola ili iwepo Burundi inatakiwa itoke nje kuingia Burundi.
Dola tuseme
Kwa hiyo Burundi ikiingia dola, nani, pesa ya Burundi itaanza kuongezeka thamani.
ndio. Yes, of course, naelewa sana naelewa sana.
Umeelewa hapo, SatB? Kwa hiyo SatB yuko tayari. Kasema, yeye kasema yuko tayari. Wewe ambaye yeye yuko tayari.
Yeah.
Wewe sasa unasemaje? Je, tuungane mimi na SatB ni tufanye kazi au
Tufanye kazi. Nataka nibaki baki pale Kanyosha.
abaki? Ni nyinyi sasa mtachagua.
Nataka nibaki baki pale Kanyosha na Kibenga.
Abadilishe ndinga hizi awe nazo kama hizi nyumbani kwao Burundi, au wewe sasa SatB amesema yeye yuko tayari. Haya, swali la pili niulize.
Ndio. Swali la pili ni kwamba napenda kujua Pipi Jojo una mpango gani naye wa kumfanya artist gani?
Okay, Pipi Jojo na mpango wa kumfanya awe giant. Nataka awe mmoja kati ya wasanii wakubwa Afrika, aende akarepresent nje, yani aende Marekani kwenye Grammy, BET, show zozote za nje anaenda, yani kama hao wasanii wengine wakina Ayra Starr, sio kina nani, kama alivyofanya Don Jazzy.
Ndio. Ndio. Kweli. Don Jazzy.
Kwa nini? Kwa sababu I can do that.
Yes.
Kitu anachokifanya Don Jazzy mimi nina uwezo wa kufanya.
Unaweza ukifanya, una uwezo ukifanya.
Mimi nina sikio la muziki. Mimi ninajua msanii wa kweli na muongo.
Kweli.
Wewe sio msanii, wewe ni mwanamuziki.
Kweli.
Umeelewa? Kuna tofauti kati ya msanii ni mtu ambaye ni mjanja mjanja, hajui mziki lakini analukaluka.
Mwanamuziki.
ndio msanii, wewe ni mwanamuziki.
Kweli.
Kwa hiyo mimi kuna vitu tu baadhi nikikupa kwamba SatB kuna hiki na hiki na hiki, pita hapa, wewe unakuwa ni msanii mkubwa Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda. Hawa wasanii wote wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wote wanakuwa wanakuja kukuomba wewe kolabo ili kupata ile nafasi uliopo.
Ndio.
Umeelewa hapo SatB? Kwa hiyo mimi ninachotaka kumtengeneza, kwa nini EP ya Pipi Jojo nimemfanya imbe mwenyewe bila kolabo?
Ndio.
Nimetaka aonyeshe uwezo wake.
Kufikisha.
Yaani uwezo wake yeye binafsi, kwamba mimi sijatolewa na kolabo, nimetoka mimi kama mimi.
Naam.
Umeelewa? Alafu sasa ndo baadaye nimeongezea kolabo kuonyesha zaidi uwezo wangu kwa kucollaborate na watu wengine.
Yeah. Na
So mawazo yangu kwa Pipi Jojo ni kumfanya awe msanii au sio msanii, ni mwanamuziki.
muziki.
Awe mwanamuziki.
Tayari kwanza nimemsikia ni mwanamuziki, ukisikia flow zake ni mwanamuziki ya si msanii.
Ni mwanamuziki, yes, sure.
Tena swali la tatu, katika nchi yangu matajiri wanapata pesa. Wakipata pesa huwa wanaona mwanamuziki kama mtu ambaye ni as comedian, sijui mtu ambaye yupo tu. Lakini nimefika hapa nimejifunza kuona tajiri kama wewe bado unafanya podcasts ya kuchill na kuelimisha watu kwa njia ulizozipitia nao wafanikiwe. Pili, una support art, even music. Sasa kuna utofauti sana nimegundua kati ya matajiri wa Tanzania na matajiri wa nyumbani.
Na wa Burundi.
Tajiri wa nyumbani ni vigumu sana kusupport musician au kuwekeza katika muziki.
Okay.
Sasa ni siri gani au ni kitu gani mnatumia ili nyinyi matajiri wa Bongo muwe na vitu kama hivi vingi, lakini still supporting and pushing your artists? How mna think, how mnafanya?
Okay. Ngoja nikujibu swali. Kuna swali moja juzi hapo nyuma uliniuliza.
Ndio.
We rise by lifting others. Mimi nafanikiwa kwa kusaidia watu wengine. Moja kati ya sheria namba moja kwenye familia mimi niliyopo, sisemi ni familia gani, ni kusaidia watu. Watu wanavyosaidika mimi mwenyewe nazidi kwenda juu. Mfano, mimi leo hii nina pesa, lakini pale ambapo nikakupa nafasi ya wewe kuingia kwenye familia yangu ukawa mkubwa, mimi nazidi kuwa mkubwa zaidi kwa sababu nina wakubwa wako chini yangu.
Ndio. Ndio.
You understand? So mimi ninakupa nafasi wewe. Alafu ngoja nikupe siri moja. Umeona wewe una influence, una ushawishi nchini kwenu, ni msanii mkubwa, ni mtu ambaye unaimba vitu ambavyo watu wanavielewa, una nafasi kubwa ya kuwa mkubwa kuliko tajiri yoyote unayemjua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu sikutakiwa kuvizungumza hapa, lakini tambua kwamba wewe una thamani kubwa kuliko tajiri ambaye unasema yuko kwenye nchi yenu. Umeelewa? Wewe una ushawishi, una influence. Ile influence ndio influence ambayo ina uwezo wa wewe kukufanya ukawa namba moja hata kidunia. Tajiri wa nchini kwenu hawezi akawa tajiri namba moja duniani, lakini wewe kuna nafasi ukipewa, una uwezo wa kuwa msanii namba moja duniani. Umenielewa sijui? Umeelewa?
Naelewa sana.
Ehe, kwa hiyo kuna watu hao watatu au wanne nakutajia. Kuna msanii au kuna mwanamuziki, kuna mwanamuziki mkubwa kama wewe, wewe ni namba moja, una uwezo wa kuwa kwenye familia.
Ndio.
Mfanyabiashara mkubwa ambaye ni mkubwa, yani kwenye nchi yenu labda mfanyabiashara namba moja ana uwezo wa kuwa familia. Alafu tunaenda mwanasiasa mkubwa au daktari, watu wenye influence, mfano waigizaji wakubwa.
Naam.
Umeelewa sijui?
Naelewa sana zaidi.
Ehe. Sasa hizi nafasi zina watu wake ambao watu wake ni nyinyi. Kwa hiyo hawa wengine ambao unasema ni matajiri sio nini, wengine wamepata utajiri kwa bahati nasibu, hawaja struggle. Mimi nime struggle, nimetoka chini mpaka hapa. Kwa hiyo ninajua hustle za kutoka chini mpaka hapa. Kwa hiyo ndo maana sitaki wale wengine pia wapitie zile hustle za swala ya support. Kwa hiyo mtu ambaye hajapitia kule au kapitia kule lakini ana hate, Hawezi akakupa nafasi. Kwa hiyo hii mimi ni love, haijalishi vitu gani namiliki, lakini love nilionayo, kwa sababu mimi IQ nilionayo ni zaidi ya pesa nilizonazo. Niulize swali la tatu.
Swali la tatu.
Hili ni la nne.
La hii ni la nne, la tatu nimelijibu.
La nne.
Nadhani kwamba katika maswali yangu nimeeneza, lakini utamwambia nini kijana wa Burundi ambaye anakufuata sahihi, ambaye anatufuatilia sahihi?
Okay. Kwa kijana wa Burundi ambaye ananifuatilia sasa hii, ningependa kumsia kitu kimoja. Cha kwanza, nimepata nafasi ya kukutana na SatB. Tumezungumza na nitajitahidi kumsimamia na kumwelewesha au kumwelekeza njia za yeye kutoka hapa alipo kwenda mbele, kama atanisikiliza, kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu akusikilize kama hataki.
Yeah. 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 Of course.
Kwa hiyo kama atataka kunisikiliza, tuna uwezo wa kutoka hapa na SatB tukaenda zaidi ya hapa alipo.
Sijakukatia brother, mimi ni mtu mwenye malengo. Mtu mwenye malengo anasikia na naona.
Unasikia na unaona. Okay, basi sisi hapa tumekubaliana. Lakini wewe mtu ambaye uko Burundi, ni kijana, ni mzee, ni mwanasiasa, ni mfanyabiashara, ni mchimba madini, una nafasi ya kufanikiwa na kuitangaza nchi yako. Mimi nitakupa nafasi ya wewe kukutajia nambari ambayo unaweza ukapiga ukazungumza na wadogo zangu. Kama utapata nafasi ya kuonyesha uko serious, ukalipia hiyo sijui 200,000 ya Tanzania. Burundi ni kama kiasi gani?
Tanzania ni kama 600,000 na kitu.
Mbona kama nyingi. Mbona ikitajwa kwa 600,000 mbona kama ni nyingi? 200,000 ya Burundi, ya Tanzania ukalipa, vijana wakafanya kukupatia namba ambayo ni ya kwangu, mimi nikawa nakuelekeza kutokana na maisha unayoishi. Ili nikubadilishe ni lazima niwe karibu na wewe na kukusikiliza. Yaani huwezi ukambadilisha mtu ambaye yuko mbali. Yaani wewe uwe hauna communication na mimi au hatuja connect kwa chochote, siwezi kukubadilisha maisha yako. Lakini kama tunawasiliana, kuna vitu unakwama, unaniambia na hapa tunapita hivi, hapa hivi, kutana na fulani, ni rahisi sana wewe kufanikiwa.
Fanyaje hapa tunafanyaje?
Lakini kuna opportunity ambazo watu wa Burundi zipo nchini kwao. Kuna madini, kuna hiyo nickel umesema, kuna ziwa, kuna mifugo si ipo kule, mifugo ipo.
Yeah. Siwa, kuna vitu vingi sana. Yeah. Mifugo, vilimo, vyote vitu vipo ambavyo vinaweza kufanya nchi kusonga mbele.
Sasa kwa nini tunajiita maskini wakati gold imejaa?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye yuko Burundi, yuko Rwanda, yuko Kongo, yuko Mozambique, mimi nakupa nafasi ya kujiunga na familia yangu ambayo wewe ni free. Lakini SatB sintamlipisha pesa yoyote kwa sababu hakitaka, siku akitaka sintamlipisha pesa yoyote kwa sababu mimi nimemchagua, kwa sababu ana vigezo. Wewe huna vigezo, wewe sio msanii, wewe sio mtu yoyote. Yaani wewe ni mtu tu huko huko, sio mtu yoyote. Kwa hiyo vigezo vyako bado ni lazima uelekezwe, uwe na pesa angalau ndo nikwambie sasa, haya njoo sasa ndugu yangu.
Kweli.
Namba nakutajia na jina hakikisha ni Godlove Jacob Mwakibete. Namba ni 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. Hiyo ni namba ya Tanzania. Jina ni Godlove Jacob Mwakibete. 0756 38 22 85. Nadhani wengi ambao mlikuwa mnatamani kujua baadhi ya vitu, majibu yenu nimejibu ya maswali yenu. Mimi hamna sehemu nimesema mimi ni Freemason, tafadhalini sana. Lakini kama una akili timamu unaweza ukawa umeelewa, kama hujaelewa utajua wewe.
Yeah. Naomba IQ kusema mtu akuelewe.
IQ uongo.
IQ kubwa.
Mtu wa kunielewa mimi anatakiwa awe na IQ kubwa, na ile IQ ndio itakufanya wewe uwe familia.
Yes. Uwe mkubwa pia.
Kama una IQ basi hauwezi kuwa familia hata siku moja, hata mara moja.
Naweza hata ukawa mkubwa.
Mafanikio yanaenda na IQ level ya kichwa chako.
Asante mzee. IQ level ya kichwa chako kinafikia wapi?
Kama unataka, kama wewe ungekuwa IQ yako ndogo, unataka uwe Burundi peke yake, sasa hivi usingekaa na mimi hapa.
Yes. Yeah. Yes, of course.
Kama usingekuwa una sacrifice kutoka Burundi kuja Tanzania, tusingekaa hapa.
Yes, of course.
Kwa hiyo sacrifice inahitajika. Wewe ulitegemea tutakaa tutapiga story?
Yeah, for anything. Hapana.
Kwa nini imetokea? Umetake sacrifice. Umetoka Burundi umekuja Tanzania.
For sure.
Kwa ndugu zangu wa Burundi, wa Kongo, wa wapi mnaomfahamu SatB, Satla Mabafre, tuko hapa na tumemaliza podcast yetu. Labda unalo la kumalizia?
Na uweza nikatoa shukrani za rambirambi na kuweza kuambia tu watu wa home wa stay fresh na Na kuweza kukukumbusha kwamba umenikubalia kwamba utaleta wainvestor nyumbani au utakuja kuinvest uwape kazi vijana. Hicho ni kitu ambacho kitanifurahisha sana na kitafurahisha jamii, nchi yangu pia na watu wangu.
SatB kaniomba nije kuinvest Burundi na kuja Burundi. Asanteni na wapenda.